Kwanza acha nicheke kwanza. Sasa hapa ndo nakumbuka lile andiko hata kwenye kitabu limo linakwambia bibi mbele bwana nyuma. Kwanza mimi nasema asanteni, asante sana kwa kutangulia geto. Maana jinsi nilivyokuwa nalihitaji lile toto lile. Sasa tumeshuhudia pira la kaka na dada pale. Pale Arusha wakati anapeana magoli na wamepeana magoli kweli kweli. Ila mimi ninachojiuliza mpaka sasa hivi TF nani hawa nani ya nani yule mwamuzi yule ametumia kigezo gani kwanza kutoa ile penalti? Lakini okay, acha ambebe, ila mimi najua kabisa alipomkaribisha sasa ni sehemu sahihi. Anakwenda kukutana sasa na Kurungwa. Baba, mimi kwanza uhakika wa kushinda kesho nao kwanza. Uhakika wa kushinda kesho nao. Tena hapa ndo kantia mzuka. Yaani kama ningeshinda kosi, yani kesho kwani ningepiga pila mdogo, ngoja niingie kule kule kwa kosi. Ila kwa sababu yeye mwenyewe kashatangulia geto. Na mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa namtamani. Nataka nikamuulize katika michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara amezipataje zile sare na kwenye kombe la muungano le kombe la wapo kufanyika Zanzibar, nataka nikamuulize alibebaje bebaje lile kombe. Kwa hiyo maswali yangu matatu ambayo nakwenda kumuuliza kwenye fainali ya mnamo tarehe 4. Sasa bado kiwanja kijatajwa, lakini popote pale mimi nakwenda kusurvive naye. Baba, mimi ndo bingwa mtetezi kombe hili. Toto la Mudi litajuta. Samepanda, sameingia fainali kwa mbwembwe goli ngapi? Goli 4. Samepanda kwa mbwembwe, anaingia kwa mbwembwe yule. Sasa sisi ngoja tukampelekea kifuru fumbi yule mfunga madishi Azam FC siku ya kesho.
Unampelekea nini?
Na kwenda kumpelekea pila kile kifuru fumbi yule. Maana leo tumecheza mtu na dadake. Shoga yake ninacheza naye kule nani kesho Mwanza kule. Sasa kule ndo nyumbani sasa kule Mwanza kule. Tuko home kule. Sasa yule mfunga madishi atajuta kule. Na kwenda kumpelekea moto mpaka maji aite mma yule kaka. Yaani kipindi hicho wakati nataka na, wakati naingia kwenye ile geto alikoingia huyu mae, yaani nakwenda kwa ngwangu kweli kweli kesho. Yeye leo si nne. Amecheza na dada yake. Sasa ile shoga yake ile kazi anayo yule. Mimi nilikwambia labda silete timu kesho. Yaani Toto la Mudi sinataka ubingwa. Mwambie aje achukue kwa wanaume sasa. Mimi ndio bingwa mtetezi kwamba makombe haya aidha nitoe ama nisitoe. Sasa hiyo tarehe 4 hiyo Toto la Mudi watabweka kweli kweli. Tena fainali hii popote hata Bunju kote tukacheze tu. Mimi nilipokuwa nalitamani mimi mwenyewe nimeshukuru kweli kuingia yani. Limepanda kwa mbwembwe kuingia pale kwa mbwembwe. Mimi nasema karibu kiumeni. Mimi nilikuwa nalitamani, nilikuwa nalitamani kama ubwabwa. Juzi toto huyo nilipokuwa nalitamani kama ubwabwa ni sawa sana mtoto anatamani kula ubwabwa lakini unamnyima. Ila kwa sababu tayari mtoto wa Mudi huyu hapa nikiwa kama rais wa yote Tanzania nasema I'm coming kiumeni. Na ataje kombe kwa mfano. Msimu uliopita yeye ndo alinikabidhi makombe yote mawili. Sasa na msimu huu tena anakwenda kunikabidhi tena. Ananikabidhi kwenye ligi kuu Tanzania bara, ananikabidhi na kwenye FA. Sasa limekwenda kwa mbali nataka kombe silikuwa linalazimisha kuchukua ubingwa misili ya kumlazimisha ng'ombe ingia kwenye kibajaji.
Lakini bado mchezo hujaisha.
Mchezo upi huo?
Kwenye ligi kuu.
Wa watoto kwenye ligi kuu. Kwenye ligi kuu kule sasa hivi game ishaisha kule. Kule biashara imeshaisha. Mechi ya tarehe 24 dhidi ya mfunga madishi. Hiyo mechi na mburuza yule mfunga madishi na kwenda kubeba kombe la Golden Leaf. Kule kwenye ligi kuu tayari biashara imeshaisha. Mimi nalitaka huku kwenye finali. Kule kwenye ligi kuu kule ndo hesabu kabisa kaka. Yaani kimburuza maana Yesu anamtegemea hasa mfunga madishi kwamba aje nisimamishe tarehe 24. Sio mbali tena alipokuwa na bahati mbaya mfunga madishi na mkunyuta kule tarehe 21 kule kwenye kombe la FA la nusu finali. Baada ya hapo nambeba nampeleka Zanzibar kule naenda namburuza na kule. Kwenye ligi kuu kule ligi kuu imeshaisha. Hiyo anasema ligi kuu haijaisha. Huyo unaweza kukuta nati kichwani zimelegea, ligi kuu imeshaisha kule. Hapa kwenye FA hapa ndo kombe linawekwa pale, mwenye wachezaji ndio anaenda yaani ukitaka kujua kabisa wale alikutana kaka na dada na gana magoli. Huyu mpaka mchezaji mwenye mapiopio mwili mzima chama na anafunga goli. Leo kwa alikutana kaka na dada kweli, lakini nasema okay, karibu kiumeni.
Mtaalamu si mwingine namuita Libasse Gueye, mchezaji bora wa mchezo wa hii leo. Fundi kweli kweli. Mimi mwenyewe nimemvulia kofia mtaalamu.
Unajua mgatuzo na mwenyewe ndio kuna alichapiga mkangafu. Hebu anaambia kwanza Libasse Gueye. Kwanza amepewa mfungaji bora kwa goli gani kwanza? Kile kigoli cha kawaida ambayo ninaweza nikasema sadaka lao ya golikipa. Huyo golikipa anaona mpira unakuja na daka mpira kana daka mapapai. Kwanza golikipa yenyewe mchongo, huyo refa yenyewe mchongo. Yaani mle wote walikutana kwanza huyo nani huyo refa huyo nani kosi mwenyewe wote wamekutana shamba la bwana mbuza bwana pipa na mfuniko mle kaka. Haya Libasse Gueye kachukua kigezo gani? Kwa kile kigoli cha nani? Cha kawaida. Mbona kigoli chenyewe cha kawaida sana? Kwa sababu hivi goli kama lile unamfunga Diarra, goli kama lile unamfunga Diarra, kweli goli kama lile utamfunga wapi? Hapo nani Meja Samuel?
Mtaalamu Libasse Gueye.
Sio mtaalamu. Angalia kwanza goli la kule Meja na Meja Samuel, alafu angalia kigoli cha leo. Yaani kigoli cha leo cha kawaida sana. Mimi nashangaa alipopewa ile nani eti man of the match, eti mchezaji bora. Yaani mpaka najiuliza kigezo.
Gani kilichotumika mpaka anakuwa man of the match kaka? Lakini mnasema okay, wanasema mtoto anapocheza kwa dada yake hutuzwa. Kwa hiyo na wewe tunamuona Libasse jana katuzwa. Wewe unafikiria asipotuzwa kwenye vimechi hivi vya mchongo unaona.